Hapo jana mengi yamezungumzwa na mengi yameweza kuibuka kuhusiana na kocha wa Kmc ambaye pia aliwahi kupita kunako viunga vya Azam FC. Namzungumzia kocha Moulin ambaye amehusishwa kwenda kunako kikosi cha Young Africans, na taarifa imedai kwamba anaenda kwa kocha msaidizi wa kocha Miguel Gamondi. Taarifa ilisambaa kwa kiasi kikubwa na wapo ambao walidai kwamba kwa tetesi zimezungumzwa kwamba tayari amekwisha kuaga wachezaji wa Kmc tayari kwenda kwenye majukumu mapya katika kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa Kmc na Young Africans kila mmoja ametoa taarifa yake. Na Kmc wameweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba bado hakuna taarifa rasmi kuhusiana na kocha Moulin, lakini kuondoka kwa kocha ni jambo la kawaida ambalo huwa linatokea katika vilabu vingi, na sio kawaida kwamba kocha atakaa sehemu moja muda wote. Hivyo ni jambo la kawaida, kama taarifa itakuwepo basi itatoka. Lakini kwa upande wa Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kuhusiana na taarifa hiyo, na akasema kwa upande wa Yanga hakuna taarifa kama hiyo kuhusiana na wao kuhitaji kumchukua kocha Moulin kama kocha msaidizi, kwa sababu tayari Yanga wana kocha wao msaidizi ambaye yuko Tanga katika kozi ya ukocha ambaye anafanya huko, na hivyo watu wamehusisha jambo hilo kutokana na kocha Miguel Gamondi kwenda katika uwanja wa mazoezi bila ya kuwa na kocha wake msaidizi. Hivyo watu wengi wakahusisha na kutengeneza doti, lakini kwa upande wa Yanga bado wanaye kocha wao msaidizi huyo ambaye yupo kwenye kozi fupi. Kwa maelezo haya ameyatoa Ali Shabani Kamwe kunako kikosi cha Young Africans. Mambo yako hivyo kwa upande wa Yanga, lakini kubwa zaidi pia kuhusiana na uwanja ambapo kwa upande wa bodi ya ligi kuna namna ambavyo wamezungumza juzi, ndo waliweza kupokea barua ya Yanga kuhusiana kutumia uwanja wa Kmc, na hapo jana ndio wameanza kufanya utaratibu wa kuipitia ili waje na majibu, huku tayari Yanga wamekwisha kutangaza kwa umma. Imezua maswali mbalimbali, na Ali Shabani Kamwe yeye amesema wamekifanya kitu sahihi ambacho walipaswa kukifanya, kutangazia umma kuhusiana na wao kutumia uwanja wa Kmc kama uwanja wa nyumbani. Hivyo hawezi kuizungumzia taasisi nyingine ambayo hayuko chini yake. Mambo ndo yako hivyo, itajulikana kama kweli anachokizungumzia Ali Shabani Kamwe kuhusiana na kocha Moulin kutokuhusishwa na kuhusishwa na Yanga, lakini yeye anasema kwamba hawahusishwi au hawahusiki na huyo kocha kwa sababu bado kocha wao msaidizi yupo kwenye kikosi. Itajulikana kama ni ukweli ama si ukweli. Wewe maoni yako ni yapi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.